Kama mmetazama tazama kule meza kuu, mtaona kuna watu ambao walikuwa vyama vingine vya siasa, tena wakiwa viongozi, wengine madiwani, wengine viongozi wa ngazi ya jimbo, wote walisema hapana, tunahitaji tuwe na chama kimoja ambacho ndiyo kitapambana na sisi. Watu wanalalamika. Ukija Kigoma watu wanalalamika, kila mahala watu wanalalamika, Uvinza watu wanalalamika kuhusiana na masuala ya hifadhi. Misitu inazidi kuongezeka, watu ni kubwa zaidi. Tutafanya ufuatiliaji wa kina wa malalamiko hayo ambayo tumepewa. Nafahamu kwamba hapa kuna malalamiko ya muda mrefu ya kuhusiana na mafao ya wafanyakazi wa kiwanda cha chumvi kabla hakijabinafsishwa. Nimeshuhudia wabunge mbalimbali wakipigia kelele jambo hili. Nakumbuka wakati tuko bungeni na aliyekuwa mbunge wenu David Kafulila alikuwa anashughulikia sana jambo hili, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mashirika ya umma na nilikuwa nasimamia masuala ya ubinafsishaji. Alikuwa ananihangaisha sana kupata jawabu la jambo hili. Nimeambiwa bado mpaka sasa watu wale bado wanahangaikia malipo yao. Tutaendelea mikataba ya mauziano kati ya wakulima wa tumbaku na vyama vyao vya ushirika na wanunuzi wa tumbaku itaendelea kuwa ya kinyonyaji tu, kwa sababu ni mikataba ambayo inasimamiwa na sheria ya zamani, sheria ya tumbaku Tanzania. Tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ianze mchakato mara moja wa kutungwa kwa sheria ya kilimo ambayo itaweka mfumo wa kodi mzuri kama ilivyo sheria ya madini ilivyoweka mfumo wa kodi mzuri. Sekta ya kilimo inachangia theluthi ya uchumi wa Tanzania. Haina sheria maalumu ya kilimo, haina mfumo wa kodi maalumu wa kilimo. Sekta ya madini inachangia 8% ya pato la taifa, lakini ina sheria maalumu, ina mfumo wa kodi maalum. Sekta ya gesi inachangia chini ya 3% ya pato la taifa, lakini ina sheria yake, ina mfumo wake wa kodi. Lakini sekta ya kilimo inachangia theluthi, 30%, haina sheria, haina mfumo wake wa kodi. ACT Wazalendo inaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi, sababu yenyewe ndio iko madarakani na yenyewe ndio ina wabunge wengi zaidi ndani ya bunge iliyowazoazoa mwaka 2020, ipeleke bungeni sheria ya kilimo ili kilimo kiwe na mfumo mahususi unaofahamika. Tuondokane na malalamiko kama haya ambayo wakulima wa tumbaku wanayo kuhusiana na bei za tumbaku, mikataba ya mauziano, pembejeo na kadhalika. Yote haya yatatatuliwa na sheria ya kilimo. Kwa hiyo tunaitaka serikali ipeleke bungeni sheria ya kilimo ambayo haipo, yenye mfumo wa kodi ambao unaeleweka. Leo mnafahamu, ndio maana mnaona watu wamevaa fulana za chama, lakini sisi viongozi tumevaa jezi za timu ya taifa. Timu yetu ya taifa inaingia kwenye mechi yake ya pili ya kupambania kwenda kwenye kombe la dunia kwa ajili ya kushiriki kwenye kombe la dunia la mwaka 2026 kule Mexico, Canada na USA. Na Mexico, Canada na Marekani, yes. Mexico, Canada na Marekani. Mwaka 2026 kombe la dunia litakuwa nchi tatu. Sio kama zamani nchi moja au nchi mbili. Taifa Stars saa 4 usiku leo wanaenda kucheza na Morocco. Timu ngumu sana. Kwenye kombe la dunia mwaka 2022 kule Qatar walifika nusu fainali. Ina wachezaji wazuri sana, kina Ashraf Hakimi, kina Ziyech, kina Sofian Amrabat. Lakini dua za Watanzania zinapaswa kuwafanya wale wasione mpira tuweze kuwafunga leo. Ni muhimu sana kuzingatia hili. Lakini pamoja na hayo, sisi ACT Wazalendo tumekuwa tukipigania kwa muda mrefu swala la kuruhusu watu wenye asili ya Tanzania na wenye vipaji wako sehemu mbalimbali za dunia waje kuchezea timu yetu ya taifa bila bugudha. Ndio maana wenzetu Afrika Magharibi timu zao zimefanikiwa sana. Ukienda Senegal ukaangalia kuanzia goalkeeper mpaka namba 11 ambao wamezaliwa ndani ya ardhi ya Senegal na wahesabu. Cameroon hivyo hivyo, Nigeria hivyo hivyo, Mali hivyo hivyo, Ivory Coast hivyo hivyo, kwa sababu sera za nchi zao zinaruhusu uraia pacha, zinaruhusu uwe na passport zaidi ya moja. Sisi sera mba tumezing'ang'ania. Juzi mchezo katika mechi ya Niger, Mombwa mtoto wa Kigoma, kazaliwa Kigoma, lakini wazazi wake walikuja kama wakimbizi, lakini kwa sababu kazaliwa Kigoma ana haki ya kuwa raia wa Tanzania, kwa sababu kuna ule uraia wa kuzaliwa. Kaenda Australia, anacheza ligi kuu ya Australia. Akaombwa, unaweza kucheza timu ya taifa? Akasema ndio, nipeni passport. Akapewa passport, leo anacheza, kafunga na goli. Yule kijana ambaye alikosa goli la wazi, yule beki mzuri sana Haji Mnoga, anacheza Uingereza, yuko Uingereza, kazaliwa kule, ndio maana mnamuona anaonekana kama mzungu. Kazaliwa kule, lakini mzazi wake mmoja ni Mtanzania. Na kuna wengine kadhaa kwenye timu. Timu imeimarika kwa sababu ya mawazo ya ACT Wazalendo ya kuchanganya, chukua Mtanzania popote alipo, mlete timu ifanye vizuri kama wenzetu wanavyofanya vizuri. Na bado kuna wengine wengi wako huko. Kina Bernard Kamonga kaitwa Olympic, timu ya taifa ya Marekani, lakini tutahakikisha kwenye FIFA anachezea Tanzania. Kina Irankunda amesajiliwa na Bayern Munich ya Ujerumani, tutahakikisha anakuja kuchezea Tanzania. ACT Wazalendo inataka sera ambayo itawezesha watu wasipoteze utanzania wao, na ina faida kubwa, na tunaanza kuona faida kwenye michezo. Na ndio maana leo tunasimama kwa ufahari. Tunajua Morocco wakali, lakini hatujali. Tunavaa na jezi, tunataka timu yetu ishinde. Tusingekuwa na hali hii kama tungekuwa tu na wachezaji wa kawaida kawaida. Lakini sasa hivi tuna confidence. Na nataka niwaambie jambo moja muhimu sana watu wa Uvinza. Uzalendo sio mapenzi kwa serikali. Uzalendo ni mapenzi kwa taifa. Serikali sio taifa na taifa sio serikali. Unaweza kawa unaichukia serikali kwa sababu imeundwa na chama ambacho sio chako au chama cha hovyo hovyo, lakini hupaswi kupoteza mapenzi kwa taifa. Uzalendo ni kwa taifa. Ndio maana mwaka ule 2018 19 sijui, aliyekuwa rais ambaye ametangulia mbele ya haki alipoamua kuzuia watoto wa kike ambao bahati mbaya wanapata ujauzito shuleni wasirejee kuendelea na masomo, nikampinga na nikawaambia World Bank msimpe hela kwa sababu anazuia watoto wetu wa kike kusoma. Bungeni wakanitukana wakasema huyu auawe, sio mzalendo. Nikawaambia mnachanganya. Uzalendo sio kwa serikali. Mimi napinga sera ya rais wa serikali ya CCM, sipingi taifa.
Mimi natetea watoto hawa. Mtoto ametembea, ametoka Uvinza, sio amekwenda wapi huko, kakutana njiani, kabakwa, kapata mimba. Unamnyimaje haki ya kurudi shule? Leo hii CCM ndio wako mbele, wanashangilia watoto kurudi shule. Wale wale waliokuwa wananitukana. Wale wale. Juzi nimemwona katibu mkuu wa UWT dada yangu Jokate anatembelea watoto ambao wamefanya mtihani wa form 4 wakiwa wananyonyesha, akisema mafanikio ya sera za rais ambao ni mwenyekiti wao. Nikacheka sana. Nikamwambia nilivyokuwa bungeni napambana na hili, nyote nyinyi mlikuwa mnanitukana, leo mnashangilia. Huo ndio maana ya uzalendo. Uzalendo ni kwa taifa. Kwa mtu yoyote yule ambaye hata hapa Uvinza anaweza kuwa wapo za bana timu ya taifa bana isishinde hizi Morocco, wewe utakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye wakati tunapambana na Idi Amini unamshangilia Idi Amini atupige. Kwa hiyo anatakiwa kwanza usapoti timu tufanikiwe, ama matatizo mengine madogo madogo tutayamaliza, au sio? Kwa hiyo wote wenye dua, na najua hapa Uvinza mna watu ambao wanaweza wakafanya maombi na dua tukafanya vizuri. Fanyeni, tufanye vizuri leo timu yetu ya taifa iweze tupate hata bao moja. Tunajua ni ngumu, lakini angalau tupate. Lakini msahau tuliwafunga wa Morocco hapa. Msisahau tarehe 24 Machi mwaka 2013 tuliwapiga 3-1 pale kwa Mkapa. 3-1 tuliwapiga. Magoli mawili yalifungwa na Samatta na moja lilifungwa na Thomas Ulimwengu. Na tulivyoenda kwao kule Marrakesh, na mimi nilikwenda kwenye ile mechi, walitufunga kwa tabu 2-1. Nakumbuka Amri Kiemba baba wawili alifunga goli la kusawazisha kutoka mita 18. Lakini wakafanikiwa wakatufunga 2-1. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi sana. Tunacheza na timu ngumu, timu yenye viwango vikubwa, lakini kama Argentina ilifungwa na Saudi Arabia, na sisi tutawafunga tu, au sio? Au sio jamani? Wangapi wanasema leo Taifa Stars na wachapa wa Morocco? Asante, naona kuna wengine hawaamini. Kwa mtu alikuwa ananiambia kwamba tunapigwa 7 leo. 7 hazitaingia. Jambo lingine ambalo napenda kulizungumzia ni nafasi ya Uvinza sasa hivi miaka mitano, na hili naomba mnisikilize kwa makini sana. Mnafahamu kwamba tayari ujenzi wa reli kutoka Tabora kwenda Kigoma umeanza na mkandarasi kesha patikana na tayari wameshaanza mobilization. Na nimesikia hapa mnalalamika, na kuna malalamiko nimepata nitayafanyia kazi, ya watu kule Ruchugi ambao wamenyang'anywa maeneo yao kwa ajili ya kujenga kambi ya Mchina ya ujenzi wa reli, afu hawajalipwa fidia. Fidia imelipwa halmashauri kinyume na taratibu. Yaani wale watu wenye ardhi wameondolewa, alafu fidia imelipwa halmashauri. Ili naenda kulishughulikia, watalipwa. Wale watu wa kule Ruchugi, mko kama mko hapa, wala msiwe na wasiwasi na hilo. Mshapata barua yenu, talifuatilia, mtalipwa. Sababu ni haki yenu, wala msiwe na mashaka. Talifuatilia, msiwe na wasiwasi kabisa. Wala lisiwasumbue, ni jambo la muda tu, sababu ni haki yenu, haki haipotei na nitaisimamia mpaka ipatikane. Lakini reli ile inatoka Tabora kwenda Kigoma imechelewa. Kwa wale ambao mnafuatilia bunge, mnakumbuka niligombana sana bungeni walivyoamua kuchepusha kuipeleka Mwanza, kwa sababu sehemu yenye mzigo wa reli ni Kigoma kutokea Kongo. Hata hivyo haina ubaya, zamu yetu imefika. Labda haikuwa wakati wetu kipindi kile, zamu yetu imefika, inakuja. Lakini kuna kipande kinajengwa kutoka hapa kwenda Msongati Burundi, na baadaye kwenda mpaka Uvira Kongo. Na hicho ndo pointi yangu ya msingi hapa. Swala la reli kupita sio problem. Watu wa Uvinza miaka yote toka Mjerumani reli imepita, si ndio? Kwa hiyo sio jambo jipya. Lakini swala la kipande cha reli kutoka Uvinza kwenda Msongati Burundi ni swala ambalo mnapaswa kulitilia maanani sana. Maana yake Uvinza inakuwa kituo cha usafirishaji. Badala ya mizigo kwenda moja kwa moja Kigoma ndio kushushwa na kupakuliwa, itakuwa inashushwa hapa na kupakuliwa hapa. Mizigo kutoka Kongo kuja kuelekea Dar es Salaam bandarini itakuja hapa, itapakuliwa hapa. Mji wenu utakuwa mkubwa sana. Angalieni ardhi yenu, mtanunuliwa sana kama hamjaanza kununuliwa tayari. Kama hamjaanza tayari. Mimi kama kiongozi wenu nawaeleza, jizuie kuuza ardhi yako sasa hivi, kwa sababu itakuwa na thamani kubwa sana. Kama wewe ni mzee, mshukuru Mwenyezi Mungu, usiuze, waache vijana watakuja kuuza baadaye. Itakuwa na faida kubwa sana. Uvinza inakwenda kubadilika kabisa kwa sababu tu ya hiyo connection ya reli. Kwa kama kiongozi wenu na wasihi, siwezi kuwalazimisha, na wasihi, lindeni ardhi yenu. Kinachopaswa kufanywa sasa hivi hapa Uvinza ni kuupanga mji wa Uvinza. Halmashauri ya wilaya ya Uvinza inapaswa kutengeneza mpango kabambe wa mji wa Uvinza, master plan ya Uvinza, ili kuonyesha nini kinakuwa wapi, kwa sababu Uvinza isipopangwa itakuwa squatter, yani kila mtu anajijengea anachotaka. Kwa watu wa halmashauri kama wako hapa, kama hawapo mwafikishie salamu, na kama hawatafanya tumwombe Mwenyezi Mungu 2025 ifike mapema, tupate diwani, tupate madiwani kule Nguruka, tupate madiwani kule kusini njia ya maji, tuunde halmashauri ya Uvinza. Lazima tutengeneze master plan ya mji wa Uvinza, mpango kabambe wa mji wa Uvinza, ili uweze kuendana na hiyo kasi ya mabadiliko yatakayokuja. Ile Tabora mnayoiona Tabora ni kwa sababu ya muunganiko, na muunganiko wa kwanza wa Tabora ni reli. Sasa nyinyi reli yenu ya kwenda nje, sio ya ndani ya nchi. Uvinza inakwenda kuwa tofauti sana. Kwa watu wa Uvinza nilisema ni wape salamu hizi kwamba lindeni ardhi. Lakini sisi ACT Wazalendo tunapendekeza kwamba lazima utengenezwe mpango kabambe wa mji wa Uvinza, na wala halmashauri isihangaike kadhani kwamba itatumia fedha za ndani. Ituulize, tupo watu wa Kigoma wenye machungu na Kigoma, tutawashauri namna ya kufanya. Tuna uwezo wa kupata fedha za kuandaa huo mpango kutoka kwa hao hao wanaojenga reli, kwa sababu 0.3% ya gharama za reli inayojengwa zinapaswa zitumike kwa ajili ya kitu kinachoitwa corporate social responsibility. Kwa hiyo tunaweza tukaomba sehemu ya fedha tukaandaa mpango wa mji wa Uvinza. Hili ni jambo la msingi sana, na ndio maana tunawaomba watu wa Uvinza, msing'ang'anie CCM. Ingieni ACT Wazalendo. Tupate diwani hapa, tupate mwenyekiti wa hapa ni mwenyekiti wa kijiji au ni mji mdogo? Ni kijiji bado. Tupate mwenyekiti wa serikali ya kijiji hapa mwakani, tuanze kushirikiana, tutengeneze mpango wa mji wa Uvinza kwa sababu ya muunganiko huu wa reli inayokwenda Burundi. Na hapa Bakema amewaeleza kuna barabara inayotoka Katavi, kuna barabara inayotoka Tabora, kuna barabara inayokwenda Kasulu.
Kuna barabara inayokwenda Kigoma mjini. Kwa hiyo Uvinza ni kituo cha biashara. Uvinza ni transport hub. Tuweze kufanyia kazi hili. Nafahamu hamna mbunge anayeweza kuwaza hivyo. Mbunge wenu hayo mambo hayajui, hajaenda shule, hajui. Hamna diwani anayeweza kuwaza hivyo. Hamna halmashauri inayoweza kuwaza hivyo. Ndio maana jipangeni, mtupe serikali. Mtupe serikali ya kijiji hapa, tuongoze vitongoji hapa, tupate diwani, tushike halmashauri, tuweze kufanya mabadiliko Uvinza. Mmenielewa vizuri? Basi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
DJ Kidogodogo.
Kigoma Zitto Kabwe tena, tena na tena, twende na Zitto Kabwe tena, tena na tena, chagua Zitto Kabwe tena, tena na tena, twende na Zitto Kabwe tena, tena na tena, kale